Ni Elizabeth Japhet, wengi wanapenda kuniita Liz B, na hii ni ndani ya movie. Leo nimekuja na movie ya Kihindi. Jina la movie hii ni Blood Ishq, director akiwa ni Vikram Bhatt. Nchi ambayo ameweza kucheza movie hii ni India, lugha ambayo ameweza kuitumia ni Kihindi. Tarehe ya movie hii ambayo imeweza kuachiliwa tarehe 26 Julai 2024. Wahusika wakuu katika movie hii ni Neha, Romesh pamoja na Kimaya. Movie hii imechezwa katika eneo la kisiwa cha Scotland. Inaanza kwa kuonyesha wanandoa wawili wakiwa katika kisiwa kile, yaani ni kwamba palikuwa ni makazi yao, na kuonyesha kwamba mke wa yule Romesh akiwa anaokolewa alidumbukia ndani ya maji na kuweza kupoteza kumbukumbu zake zote. Sasa katika harakati za kuweza kurudisha kumbukumbu, dude ndo likaanzia hapo. Issue ilianza hivi. Yule bidada katika harakati za kurudisha kumbukumbu zake na kuweza kupata taarifa zake za nyuma, yeye ni nani na katokea wapi, akawa anakutana na vitu vya ajabu pale tu alipoweza kutoka hospitalini. Akawa akiona vitu vingi sana ndani ya ile nyumba, uchawi ambao hakuwahi kuona. Akawa kila akimuuliza mume wake, mume wake alikuwa akimchenga, yani alikuwa akimdanganya kwamba sio kweli, ni hivi, hakuna chochote ambacho kinaendelea ndani ya nyumba hii, hakuna uchawi wowote, hakuna issue yoyote. Lakini bidada yule mwambia mume wake amwambie ukweli wote kuhusiana na vitu ambavyo akiviona kimsumbua muda mrefu na matukio mbalimbali akiwa akiyaona live. Na pia kuna vitu ambavyo mume wake aliweza kumwambia ndani ya ile nyumba vilikuwa havifanyi kazi, lakini bidada alikuwa kila akipata kuona vile vitu usiku, vitu ambavyo mume wake alimwambia vifanye kazi vinafanya kazi. Kwa hiyo ni matukio ambayo yalikuwa yakimstaajabisha sana yule bidada. Issue ilianzia hapa. Badala ya kuona mume wake anamzungusha, akaamua kwenda kutafuta watu ambao wanamfahamu zaidi. Aliwajua vipi? Aliweza kuokota kikadi ambacho kimeandikwa majina. Aliweza kuokota, akaenda kutaka kujua ukweli kuhusiana na ile issue. Akapata kujua mambo ya nyuma ambayo yaliweza kumtokea mpaka yeye kuweza kupoteza kumbukumbu kwamba walikuwa na ugomvi na mume wake wakati akifuatilia kesi ya baba mkwe wake kuweza kufa. Polisi au watu walikuwa wakimjaji mume wake ameweza kuhusika na kifo cha baba yake mzazi na mwanaume, kwamba mwanaume kamuua baba yake mzazi. Akapata matukio ambayo yanamshawishi kuweza kujua ukweli zaidi, kwa nini yale mambo mume wake alimficha. Lakini siku moja kwenye ile nyumba akatokezewa na bidada ambaye alijitambulisha kwa jina la Aisha. Alimwambia mambo mengi sana yalimfanya yeye paniki na kutaka kujua ukweli kutoka kwa mume wake. Mume wake alimdanganya tena, ni anaona tu mwenyewe kutokana na ile hali ya kupoteza kumbukumbu au ile tukio bado lilikuwa likimsumbua. Kwa mume wake alitumia njia ile kuweza kumdanganya. Kwa usiku alipokea SMS ambayo ikimuonyesha atoke nje na eneo fulani watakutana na mtu. Alivyotoka akutana na bidada ambaye alijitambulisha tena kwa jina la Aisha. Huyo ni mwingine, achana yule Aisha ambaye alikuwa akimtokezea. Yule dada akaona kwamba ni miujiza tena, yani nimetambulishwa Aisha wawili na wote ni marafiki zangu. Yule dada akaamua kufanya kumrudishia kumbukumbu kwamba walisoma wote na vitu kadhaa vya kuweza kumthibitishia Neha ili aweze kuamini kwamba yule alikuwa ni rafiki yake. Badala pale alimwambia mambo mengi sana na kutaka kumpeleka sehemu ili kuweza kupata ukweli kuhusiana na maisha yake ya nyuma. Alivyoamka asubuhi alimwaga mume wake na mambo mengine akaendelea. Baada ya pale akaamua kutoka kwenda sasa na yule Aisha kwenda kutafuta ukweli. Alifikia hatua akafika kwa madokta. Alipofika pale akaanza kuambiwa kwamba hii issue imeshindikana hapa, rudi sehemu husika unapoweza kupaota sana, yani arudi underground, yani aende sehemu ambapo anapaota sana kwenye njozi zake. Yule bidada alipofika nyumbani alimkuta mume wake, ila hakuingia ndani. Akiwa kwenye kile kisiwa alitoka kwenda kufuatilia ile issue, akaona kuna sehemu boti imetegeshwa, akafuatilia lile boti, akafika ile sehemu akutana na kiatu. Katika kuona kile kiatu akavutwa ndani na kiumbe ambacho hakukijua, ni kama boti tu ilibinuka. Yule bidada katika kutoka pale alibuka na cheni muona, akarudi kwa mume wake, akamwambia mume wake, nipe ukweli wote kuhusiana na cheni hii. Mume wake ilibidi amweke wazi kwa sababu alijua mke wake kashajua kila kitu. Akamweka wazi kwa kuweza kumtaarifu mambo yote ambayo yalitokea nyuma, kwamba alimchiti, alikuwa na mwanamke ambaye aliweza kutembea naye kabla ya wao kuweza kuingia kwenye harakati za ndoa. Yule mwanamke alikuwa ni mpenzi wa baba yake. Yule kijana akaona hapana, acha amwambie baba yake ukweli ili aweze kuwa huru, nafsi yake uhuru, kwa sababu mwanamke alikuwa akimtishia sana. Akataka kusema ukweli kwa baba yake. Kabla hajasema, yule Amaya akawa amempiga yule baba yake, pakawa na ugomvi kati ya Romesh pamoja na Kimaya. Romesh akamsukuma Kimaya, Kimaya akapoteza uhai. Ile issue Romesh aliamua kuimaliza kwa kwenda kuwachoma moto na hakumtaarifu mke wake ambaye walikuwa wanaenda kufunga ndoa vile karibuni tu badala ya kufanya matukio yale. Kwa hiyo hakumtaarifu kitu chochote na alimficha kwa sababu alijua akimwambia ukweli anaweza kamwacha na kairisha ndoa yao. Kwa hiyo mambo yale yametokea yote kwamba Kimaya ndo amekuwa akiwasumbua katika maisha yao. Katika harakati za kuweza kutoa ushahidi mwanaume akatokea kwamba amechomwa na kitu tumboni. Mwanamke alikumbuka kuna video ambayo katika kurudisha kumbukumbu zake aliweza kuonyeshwa matukio yake ya zamani.
Cheni ambayo ndio ina nguvu za giza ambayo ni cheni ya Kimaya. Kwa hiyo akaambiwa aitie kwenye chumvi na maji ili aweze kumuua Kimaya kwa njia hiyo, yaani ile mzimu ambao unasumbua kwa njia hiyo. Yule bidada akafanya vile na kuweza kumsaidia mume wake kumpeleka hospitali na kuweza kupona, lakini aliamua kukaa mbali na mume wake kutokana kwamba mume wake alimficha mengi na kushindwa kumwamini kabisa. Akaamua kumove on na kuendelea na maisha yake. Kwa issue ikawa imeishia vile, na hii ni ndani ya movie. Ni Sabora TV, endelea kusubscribe kwa kufuatilia movie kali na ya bye, na wakati mwingine bye bye.
Sabora TV.